Imenigusa kwa nafasi kubwa sana, kwa nafasi nzito, lakini bado tunasema yote na yote, tumwacheni Carina apumzike. Carina ameugua. Katika wadada ambaye ameugua kwa muda mrefu, Carina ameugua kusema za kweli. Ameugua sana. Kwa sababu kuna kipindi mie nikiwa nje ya nchi, niko USA, nilikuwa namwangalia yule dada mpaka nalia mwenyewe. Vile anavyoniambia, anasema jamani mimi utumbo umekatwa. Sijui, yani mtu unadondosha chozi mwenyewe kwa ile hisia yule dada anavyosema mie naumia. Jamani naumia. Kuna kipindi alikuwa anasema mpaka anasema kama Mungu ameamua nipumzike, basi heri nipumzike. Kweli kusema za kweli, yote na yote, bora Carina apumzike. Alichopitia anakijua. Kwa mwanadamu wa kawaida hawezi. Hawezi, kwa sababu imagine kama leo hii unachomwa tu na kisu kidogo, unapata maumivu ya makali. We fikiria operation 25 za Carina zinakuwaje? Anashonwa leo, anakaa baada ya kesho, kesho kutwa anachanika tena, anatoa, yani ni maumivu makali. Kwa hiyo kwa kweli limenigusa. Limenigusa na jana nililia nikasema, Mwenyezi Mungu, kweli watu tunapitia. Carina amepitia zaidi. Kama kuna mkono wa mtu kamuumiza sana yule binti. Na hata kama kuna mtu aliwahi kumkosea, kafanya vile, alipaswa kumsamehe. Mimi mpaka nikajiuliza, ama huyu aliyomfanyia Carina vile pia hayupo duniani? Kwa sababu kuna ule uchungu ambao una feel kama mzazi kama mimi. Nanielewa? Au mimi na ndugu zangu na mama yangu. Imagine kuna vitu ndo binadamu anakukosea, lakini kuna neno msamaha. Yule Carina ameomba msamaha kama kweli kuna mkono wa mtu. Yule binti kajitahidi mtandaoni sana kuomba msamaha kutokana na maumivu makali anayopitia mwilini mwake. Kwa kweli ilinigusa. Na hata kama mwanadamu uliwahi kufanyiwa makosa, alipaswa kuwa na msamaha. Angemsamehe kwa sababu Carina alikuwa ashajifunza. Hata kama alikukosea, lakini alijifunza kwa nafasi kubwa. Kile kidonda, hata kama angekuwa amechanwa mara moja, alikuwa ashajua nini maana ya kumkosea mwanadamu. Kwa hiyo kama ni binadamu, alipaswa kumsamehe ili kumwachia at least naye apate kulea binti yake kama alivyokuwa anasema mwanae anaumia, mama yake anaumia. We imagine leo ule mama amebaki kwenye nyumba za kupanga, anaisije? Pengine watoto wake wote hawana kitu.
Na alisema alitamani apone ili afanye biashara, afungue mgahawa, amjengee mama yake nyumba.
Yaani kwa kweli kuna mambo yanasikitisha. Yanasikitisha sana. Kifo cha Carina kinaumiza kwa nafasi kubwa. Nadhani mnaojua mnajua. Mama anahisi maumivu makali ndani ya tumbo lake. Kwa sababu wengine tunasema hali zetu hazilingani. Yule pengine ndo alikuwa tegemezi. Imagine anaondoka, anakuacha kwenye nyumba ya kupanga, hujui utaishi vipi, hujui utakula nini, hujui maisha yako yataenda vipi, hujui kodi utalipa namna gani. Kwa hiyo mama yake Carina ana maumivu makali sana kwenye ndani ya moyo wake, anaumia nafasi kubwa. Ni mtu mzima tu, mengine haamini kwa sababu hajamuona yule kama ni kweli ama si kweli, lakini maumivu aliyokuwa nayo moyoni anayoyasikia ni Mungu ndo anayejua. Ana maumivu makali sana. Kwa hiyo kwa hilo limetugusa Watanzania wote. Kama mimi naweza kusema Loveness ama usiende Mombasa, tuna nafasi ya kujitolea kama tufike, at least tumuonee huruma, kwa sababu kupotea kwa Carina sio kupotea kwa mama. Kama kweli tuna imani na tuliamua kumshika Carina, basi tuendelee kumshika na ule mama kama tulivyokuwa tumejipanga Watanzania wote, tuendelee kuwa naye ili asihisi yale maumivu makali. Mimi naumia kwa sababu na mimi mwaka jana nilipoteza brother yangu kwa ajali, najua nini maana ya msiba. Niliumia zaidi mpaka ilifika hatua ya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunasema kama tumeamua basi tuamue na kumwangalia mama kwa upande mwingine, kwa sababu ni mtu mzima, hawezi kufanya kazi kwa umri ule tena apate pesa, au maybe afunguliwe kajisehemu akae aweze kujiendesha na maisha yake ili asihisi yale maumivu zaidi.
Madam Loveness, mimi nakufahamu ni mtu ambaye umekuwa pia ukikimbilia sana linapotokea jambo ambalo linagusa jamii. Juzi tu ulikuwa kwenye mkono wa Idi na Wasafi Media, lakini swala la Carina kutokea kuugua kwake bwana, watu maarufu walikuwa wananyoshewa mkono kwamba ni kama wamemtupa Carina, hawakuwa na ule mwitikio wa kwenda kumjulia hali, kumsupport na nini. Kwa mtazamo wako unahisi jambo gani pengine unahisi hawa watu maarufu limewafanya watu wao wenzao wanapopata matatizo kama hivyo wanakuwa nyuma sana? Lakini pia kama una neno lolote la kuambia, najua wengi wao unaishi nao, ni watu mnafahamiana, mnapiga story.
Mimi naweza kusema Watu maarufu sio wote wanaoguswa, kwa sababu huwa nashangaa kuna wakati ikifika kipindi cha mtu kashakufa ndo unaona posti zinakuwa nyingi. Lakini mtu anapokuwa na matatizo, labda anaugua, anaumia, unakuta zile posti zinakuwa ni chache. Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza tukasema kwa Mwenyezi Mungu, binadamu wote roho zetu hazilingani. Kuna wenye roho wenye imani, kuna ambao hawana imani, wote tupo duniani. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kwa vitu vinavyotokea na watu maarufu hawajaanza kusemwa leo kuhusu hili swala la kwamba hawaguswi ama wanaguswa kipindi cha msiba ndo wanajitokeza, si leo. Kwa hiyo wapate kujirekebisha kwanza, kwa sababu Carina alikuwa ni mwigizaji mwanzo na pia aliwahi kuwa video vixen wa wasanii mbalimbali. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ambacho Carina alikuwa anaugua, ilibidi wale ambao walikuwa amewafanyia kazi ilitakiwa wawe mkono wa mbele kuliko hata watu wengine. Ama hao waigizaji ambao aliwahi kuigiza movie zao ilibidi wawe mkono wa mbele kuliko watu wengine. Lakini ndo tunabaki kusema kwamba binadamu sie tumepewa vichwa vya panzi, kwamba unaposikia mwenzako ana shida na hajakupata ulichukulia kwa uzito. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ninachoweza kuwashauri wasanii, unapoona mwenzako ana shida lichukulie kwa uzito, kwa sababu duniani hapa hakuna mkamilifu, tunasema sawa, lakini pia tujue kwamba duniani kuna kupita. Leo limemkuta Carina, kesho litakukuta wewe, kesho litamkuta mwinginewe. Kuwa maarufu ama kuwa na pesa nyingi sio kwamba ndo ukiumwa ugonjwa usikushinde. Unaweza ukawa maarufu na ukawa na pesa nyingi, lakini ukiumwa ugonjwa ukakushinda pia, kwa sababu inategemea unaumwa nini na itakugharimu nini ya kiasi gani. Unanielewa? Kwa hiyo kama itakugharimu pesa nyingi, lazima tu utashindwa, utahitaji support ya sisi watu wengine. Kwa hiyo kama unajua kuna kesho, inatakiwa ujue maana ya nini. Unatakiwa ujue maana ya nini maisha. Maisha ni kitu gani? Unanielewa? Ukishajua maisha ni kitu gani, utaelewa nini maana ya ubinadamu. Lakini kama hujawahi kujua maisha ni kitu gani, huwezi kuelewa nini maana ya ubinadamu. Mimi nimepitia changamoto. Kipindi mamangu anaolewa anaenda nje, mimi nilikuwa sijui kama kuna maisha magumu. Lakini baada ya kukua na kujitambua, nilijua kuna ugumu wa maisha. Na ndio maana mimi Loveness najisemea kwa mimi, siwezi kumtesa maskini. Kwa sababu kipindi mamangu hayupo, niliokuwa nayapitia kwa watu waliokuwa wananilea nayajua mimi. Unanielewa? Kwa hiyo najua nini maana ya shida. Na mtu ambaye amepitia shida hawezi kumdharau maskini. Unamchukulia maskini jinsi alivyo. Sio kipato chako ndio uone umemaliza ulimwengu. Ulimwengu bado. Mungu anakupa leo na kesho anakudondosha. Kwa hiyo kwenye maisha watu maarufu wajitahidi kuwa pamoja na wale ambao waliwahi kupita kwenye mikono yao. Na nielewa hata kama umechoka. Mimi nadhani kuna kipindi Carina alikuwa anaomba hata 50,000 ya kula na familia yake, ilikuwa inashindikana. Lakini leo nikiangalia posti za watu wengi wameposti kuliko watu waliosaidia. Kwa sababu mimi nachukuaga kawaida watu wanaosaidia ni hao watu wadogo. Watu maarufu asilimia zao za kusaidia inakuwaga ni chache sana. Kwa hiyo tujifunze. Tujifunze, turudi kwenye ubinadamu. Tujue nini maana ya utu. Maana ya maisha ni kitu gani. Ukijua maana ya maisha kitu gani, utajua kwamba umaskini unaweza ukaingia muda wote. Hilo ndo naweza kusema.
Madam Loveness, tumezungumza sana kuhusu msiba bwana, najua unamgusa kila mtu, lakini mwisho wa siku kuna maisha ambayo inabidi pia yaendelee. Wanasema kifo kipo na maisha mengine yapo tu. Tumezungumza sana kuhusu swala la Carina, Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi kwa aliko. Lakini tumekuja leo, unajua wewe pia bwana una mengi, una biashara, huwaga unakuwepo Tanzania, unakuwepo Mombasa pia. Hivi Mombasa pia ni kama nyumbani?
Mimi naweza kusema upande mmoja mamangu ni Mjaluo. Kwa hiyo nimejifunza Ujaluoni huko nikiwa mdogo. Ila unajua kuna ile kutoka asili ya mama usiitupe sana. Kwa naenda mara moja moja, japokuwa sio sana. Ila naenda kwa sababu ni Mkenya mamangu, naona wote ni hivyo hivyo, na yeye ni Mkenya ambaye kazaliwa Tanzania. Kwa hiyo tunasikia tu ni Mkenya, lakini sijawahi kupajua kwao. Kwa hiyo najua tu ni Mjaluo wa Sirari hivyo. Na support kutokana na mamangu pia katoka kwenye hizo rafuzi za Kikenya. Yes.
Nasikia Mombasa bwana wanampenda sana Zuchu.
Mombasa nampenda Zuchu kwa sababu Mombasa ni watu wa pwani. Tukisema mapenzi alipozaliwa tunaanzia Mombasa, Tanga, au ni watu wa pwani, Zanzibar, au ndio watu ambao wa pwani, yani wale wanaojulikana kwamba sisi ni watu wa pwani.
Mapenzi alipozaliwa. Kwa hiyo mapenzi alipozaliwa tunataka zile nyimbo za taratibu za kuhusu mapenzi. Kwa kama tunataka nyimbo za taratibu za kuhusu mapenzi lazima tuendane na vidole juu. Kwa hiyo uwezo ukaniambia mimi nikacheze vitu ambavyo si ngoma ambazo narukaruka wakati kuna vile vya taratibu ambavyo zinaniingia ndani ya roho. Mzanzibari anaelewa kwa sababu mimi ni Mzanzibari naelewa mambo ya taratibu, mambo ya taarabu yanakukosha vipi, vitu kama hivyo.
Sasa unamkubali sana Zuchu.
Kwaona papenda. Namkubali Zuchu. Zuchu kwanza mi babangu ni Mzanzibari. Kwa hiyo nimetokea Zanzibar na Zuchu pia ni Mzanzibari. Lazima nimpende kwa sababu ni mtu wa nyumbani. Yes.
Katika maisha ya kawaida umeolewa? Katika maisha ya kawaida umeolewa?
Si mnajua tena dada yenu mwaka huu. Mwaka unaisha, lazima ndoa tuwe nayo Carrymastory. Umri unaenda, ujana unapotea. Kwa hiyo lazima katika ujana uwe na familia. Naweza nikasema nina mume. Ndoa, unajua mwanaume tunasema ukiishi naye siku mbili tayari ni mumeo. Lakini inabakia ile kualilisha, yani watu wajue kwamba bwana Loveness ameolewa. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo tunasubiri, lakini kwa sasa hivi mambo ya singo singo kwanza tunaachana nayo kutokana na maradhi ni mengi. Kwa sisi tunaosafiri safiri maradhi ni wengi na vijana kila siku wanataka visichana vipya. Kwa hiyo kama mtu anataka visichana vipya unakuwa uelewi. Na umri unaenda, mtu akuletee maradhi. Watu wanasema tu, oh, ukimwi ni kama malaria. Huna. Upate huo ukimwi uangalie ni malaria ama ni homa. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukasema tutaki kuchanganyikiwa. Ukipata sehemu yako moja ambayo unatulia, tulia hapo hapo, maisha yanasonga kwa sababu hakuna tajiri, hakuna maskini, maisha ni kuanza. Mungu akiwajalia mnapanda taratibu taratibu. Kwa hiyo kwa sasa hivi sidhani kama niko single. Labda huko mbeleni kidogo na mimi nione huyu nilokuwa naye anataka tuwe single ama tulikuwa tunapita kuna kupita. Ndoa pia ni changamoto ndugu yangu, lakini mwaka huu ndo tunapambana tuende kwenye hizo ndoa.
Hatari. Mtu akikuangalia kwa haraka haraka kijola hiki mwili huo ulivyokaa anasema da, shangazi ili hapa. Wewe unakubaliana na hiyo swala kama wewe ni shangazi?
Mimi nikiitwa unajua ngoja nikwambie, mimi naenda na umri wangu. Naweza nikaa na mwili mkubwa tipwa tipwa lakini umri wangu ukawa mdogo. Na pia kichwani nikawa na maarifa mengi. Unanifahamu? Kuwa mtoto mdogo, unaweza ukawa mtoto mdogo mwembamba lakini umenipita umri una miaka 60, 70, lakini kutokana na mwili wako umekubeba. Mimi sisemi uongo, wanaonijua wananijua. Mimi nimekuwa juzi kwa sababu mimi nimezaliwa Mbezi Beach. Kwa hiyo nimesoma, nimefanya mambo mengine, nimeenda Malaysia shule, Cyberjaya University. Kwa hiyo sheria ya mtu mnene, ukiwa unakula vizuri, unapitia sehemu nyingi nyingi, upati mawazo ya maisha, lazima unenepe. Kunenepa sio shida. Kikubwa je, unakula kwa wakati? Kwa sababu kuna kunenepa mara mbili. Kuna kunenepa ya kukosa kula na kuna kunenepa ile ya kuridhika kwamba mimi muda wote nakula. Kwa hiyo kwa hilo mimi unene wangu unajulikana. Wewe mwenyewe ukiniangalia unajua. Mambo yangu natumia pambe. Sijawahi kukosa iPhone 16, iPhone na safari naenda kwenye 17 na wachia watoto. Kwa hiyo lazima ninenepe, ni lazima kwa sababu nalishwa vizuri, naishi vizuri, sina mawazo, nalala kwenye AC gorofani na wenzangu. Kwa hiyo lazima kunenepa na rizika. Kunenepa mimi nimerizika Carrymastory.
Maana kumbe wewe sasa sio shangazi.
Mimi kwenye shangazi bado, lakini ndo naelekea kwa sababu uzee unakuja. Siwezi kusema narudi chini, naenda juu.
Lakini kwa wakati huu wewe sio shangazi.
Sio shangazi. Kuna mashangazi wembamba wamenipita. Ila wanataka kugombana nami. Unajua mimi watu wakiniona wananiona mnene, lakini wakiona marafiki zangu ni watoto wadogo tu. Nikiita rafiki yangu atashangaa huyu. Yaani ukiniambia kwamba huyu ana miaka 40 atakwambia huyu ana akili kweli. Wanaonijua, lakini wewe kwa kuwa unijui, ukiniamkia mama shikamoo mimi napokea, sio shida zangu.
Lakini kumbe mtoto wa 2000.
Hata kama ni wa 2010 lakini mimi najua niko kwenye nafasi nzuri ya heshima. Watu wananiogopa kutokana na mwili. Na huu mwili wangu ndio unafanya niitwe madam boss. Wewe unategemea ningekuwa mwembamba naitwa majina hayo?
Hakuna madam bosi mwembamba.
Hakuna madam boss mwembamba, umemtoa wapi? Hakuna madam boss mwembamba.
Ukiitwa madam bosi lazima uwe na
Lazima uwe na mwili, uwe na muonekano, kwa sababu kuna mwingine anaitwa madam boss anatumia Tecno. Sasa we bosi vitu gani? Kuna bosi wanaotumia Tecno mpaka leo?
hatari.
Hapana, sijakusikia.
Wewe unaitwa madam bosi unatumia Infinix.
Kutokana madam boss utumie Infinix au unatuchanganya hapo, umenitoa. Sijawahi kuona madam boss anayetumia Infinix. Madam boss, ukitaka kuwa madam boss, mwangalie Zari. Visimu vya milioni 3, milioni 4. Hebu Carrymastory piga macho kwenye simu yangu. Milioni 3 na laki 4 hiyo. Unayo wewe hapo sasa hivi. Kwa hiyo lazima niitwe madam boss kutokana na vitu ninavyotumia.
Madam bosi huna gari.
Madam boss una gari na mpya?
Mimi nina gari mpya namba hii, ama gari lilotoka namba gani? Na safari hii naongeza. Sasa wewe unaitwa bosi ama bosi una namba hii ndugu yangu. Ukifika pale mlimani lazima tukusukume awesi. Wewe ushapotea.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.